Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika miaka miwili hii ni kukamilika kwa miradi 1373 ya usambazaji maji inayotoa huduma katika vijiji 2649 na kufikisha jumla ya vijiji 9737 vinavyopata huduma ya maji nchini. Kukamilika kwa miradi 80 ya usambazaji maji mjini ambayo inatoa huduma kwa wananchi 4,305,801. Kukamuliwa kwa miradi 157 kati ya 177. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na miradi ambayo miaka ya nyuma ambayo imejengwa imekamilika lakini haitoi maji. Miradi ile ilikuwa inaitwa chechefu. Tangu tuundwe kwa RUWASA tulibainisha miradi 177. Ndani ya muda mfupi miradi 157 tumeweza kuikwamua na wananchi wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ni kuanzishwa kwa mfumo wa takwimu wa miradi kwa maana Maji App na mfumo wa usimamizi wa ankara za maji yani Unified Billing System. Kuongezeka kwa maabara za ubora wa maji zenye hadhi ya ithibati kutoka maabara moja ya Mwanza iliyokuwepo mwaka 2021 hadi kufikia maabara 7. Maabara hizo ni Singida, Shinyanga, Kigoma, Bukoba, Musoma na Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuanza kwa ujenzi wa mabwawa ya Kidunda na Farkwa na mradi ambao umekwama kwa muda mrefu wa Same Mwanga. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona kabisa katika nchi yetu ya Tanzania tuna takribani vijiji 12,318, lakini kwa muda mpaka sasa tumeweza kuvifikia vijiji 9737. Tuna vijiji takribani 3000 ambavyo tunatakiwa tuongeze jitihada ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata miradi rasmi ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vijiji hivi 3000 vilivyobakia tunavifikia na kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametununulia magari ya uchimbaji visima zaidi ya 25 katika kuhakikisha kila mkoa tunakwenda kuhakikisha tunalipatia gari hili. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ambayo tumeyatoa kwa wahandisi wa maji ya mkoa na wilaya, katika kila kijiji ambacho tutachimba maji wanaweza kupata kisima kwa kupata maji, tutakwenda kuchimba kisima. Na maeneo ambapo tunaona tumechimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa. Kwa mfano eneo la Kiteto tumefanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba watu wanapata maji kwa uchimbaji wa visima, lakini eneo hili linahitaji mabwawa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kuchimba mabwawa. Eneo la Meatu ambao tumepata tabu kwa muda mrefu, nataka nimtie moyo ndugu yangu na mama yangu Mheshimiwa Mbunge wa Meatu, tumejipanga vizuri, mitambo seti 5 tumepata, tunakwenda kuishakaza Meatu ili kuhakikisha wananchi wa Meatu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.